Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunasoma vitu vilivyotokea katika usajili au tetesi za usajili zinavyoendelea kulindima katika vichwa vya watu, na habari hizi zimekuwa ni za papo kwa papo, maana kwamba zinatokea ili watu waweze kujua. Lakini habari hii tunaelekea sana katika klabu kubwa hapa Tanzania, klabu ya Simba Sport Club, jinsi inavyoenda kusajili wachezaji wake. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kukuna kwamba Simba Sport Club wanaingia sokoni kuhitaji mchezaji anayejiita Khama Billiat, na habari hii imetokana na CEO wao ambaye anaitwa Senzo. Senzo amesema hataki utani kwa mwaka huu, maana usajili wengi wanasajili kulingana kwamba wanasajili ili waweze kumpata mchezaji kwa ajili ya kumkomoa Yanga au kuikomoa timu nyingine hapa Tanzania. Lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba yani Simba inakuwa sio malengo yake yale ambayo walijiwekea. Lakini kwa sasa hivi Simba Sport Club imekuwa ni timu ambayo inaangalia uwepo wa wachezaji kama Billiat kwamba ataweza kuisaidia Simba. Habari hiyo hapo imekuja kama breaking news baada ya kuonekana kwamba wengi wao walikuwa anaamini kwamba labda Simba watamsajili mchezaji anayeandikwa sana kwenye magazeti ambaye anaitwa Tishishimbi, lakini inaonekana kwamba Senzo amekanusha na kwamba hataki utani kwenye usajili wa mwaka huu, anataka asajili wachezaji wenye kumpendekezwa na kocha, alafu malengo ya Simba sio kucheza ligi ya ndani lakini kucheza hata Afrika. Habari hii imekuwa ni inafurahisha sana kwenye vichwa vya wana Msimbazi kwamba Senzo ameamua kukua kidete, kwamba anailinda kazi yake, anaogopa mabaya kumkuta yeye kwa Mo Dewji pale ambapo ataona kwamba amesajili wachezaji ambao sio, lakini mwisho wa siku wakaja kupigwa na timu zozote au kutolewa na timu yoyote, afu Senzo akaumia, anaweza kuumia. Senzo ni CEO wa Simba ambaye anasimamia kwenye usajili na ufundi wote anaongoza yeye. Sasa kama timu itafanya vibaya wakati pesa zipo, ina maana lawama zote zitaenda kwake na kufukuzwa kwake yeye, na anaogopa kumwaga hunga. Okay, Senzo ameongea ukweli, maana yeye ni South Africa, kwa Kaizer Chiefs amefanya nao kazi, anafanya connection na Kaizer Chiefs ili waweze kumwachilia yule mchezaji aje Simba Sport Club. Habari hizo zimekuwa ni za ukweli ndani yake, inaonekana kwamba katika Simba Sport Club imeamua kufanya hivyo ili iweze kumleta huyo Khama Billiat na kuweza kuungana na wachezaji wengine kama Luis Miquissone Chama na wachezaji wote ambao watakuwepo Simba. Habari ni kwamba Simba Sport Club imeamua kumsajili huyo mtu ili aweze kuwa katika klabu ya Simba na kuleta changamoto ya kuikaza Simba ili iweze kuwa na mwingiliano wa kucheza na timu kubwa kama TP Mazembe na timu zingine Afrika. Lengo la Simba ni kucheza na timu kubwa na kuzipiga ili aweze kuchukua ubingwa wa klabu bingwa. Sasa maswali yanakuja kwamba kwa nini Simba wamemtaja sana Tishimbi, lakini ikipigiliwa chini na Senzo. Senzo analinda kazi yake na lengo lake ni kwamba anataka shiriki vizuri katika klabu bingwa. Habari hiyo inafurahisha sana. Habari hiyo inafurahisha sana huku, lakini Simba ikiwa inatuma viongozi wake ili waweze kuongea na huyo mchezaji anayejiita Khama Billiat. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.